Tulikuwa tunaangalia maendeleo ya fasihi simulizi na tuliishia kwenye vigano visasili. Kwa hiyo leo tutaanzia kwenye vigano. Nisema vigano ni hadithi fupi fupi, ni hadithi za kimaadili ambazo hutolewa kwa ajili ya kukemea tabia na mienendo isiyokubalika ndani ya jamii. Tabia kama uchoyo, ulafi, udokozi na kadhalika ni vitu ambavyo katika jamii havikubaliki. Kwa hiyo ili kuwakanya hasa watoto wenye tabia kama hizo, huwa wanasimuliwa hadithi zinazoitwa vigano. Kwa tunasema kigano kwa mfano kinaweza kueleza kuhusu mzazi aliyempenda mtoto mno mtoto wake wa pekee. Kwa hiyo hakuthubutu kumkemea au kumrudi yule mtoto. Hatimaye mtoto alijenga tabia mbaya. Basi msimulizi husema kwa methali, kwa maana vigano huwa vinaishia na methali, na hii ni moja ya sifa rahisi sana tunayoitumia kutambua hadithi kuwa ni kigano, kuishia na methali. Kwa hiyo wazazi wanaokosea kwenye malezi ya watoto wao mara nyingi huwadekeza kwa kuona ndio wanawapenda. Watoto wanaodekezwa mara nyingi hushindwa kujisimamia wenyewe katika maisha yao na katika mambo mbalimbali wanayoyafanya. Kwa hiyo kuna wakati mtoto huyu anaweza kuingia kwenye matatizo kwa sababu tu hakuonywa, hakukatazwa na wazazi wake. Kwa hiyo kigano kikisimuliwa cha aina hiyo, basi kinaweza kuishia na methali kama mchelea mwana kulia hulia yeye au hulia mwenyewe. Kuchelea ni kuogopa. Maana yake mzazi anapoogopa kusikia kilio cha maonyo ya mtoto wake, basi huyu mzazi atakuja kulia yeye pale mtoto huyu atakapofanya jambo likamuathiri au kumdhuru kwa kiasi fulani. Kwa hiyo vigano ni hadithi fupi fupi zenye kutumiwa sana kuadilisha jamii, kuifanya jamii iwe na uadilifu. Na mnajua hadithi huwa zinasimuliwa kwa watoto zaidi. Kwa maana hiyo watoto huwa wanajengwa na kufunzwa kupitia utanzu wa hadithi. Ukiachana na vigano, tuna kipera kingine kinaitwa soga. Soga nafahamu mmeshasikia sana. Wakati mwingine hata huwa mnaambiana tunapiga soga, tunafanya nini? Unaona? Kwa hiyo unakuta tunaambiana hivi. Sasa soga tunasema ni hadithi za kupoteza muda, kwa maana rahisi. Ni hadithi fupi fupi zinazosimulia matukio ya kweli au ya kubuni, lakini zilizochanganyika na utani na ucheshi. Ni hadithi zinazowasema watu wazi, lakini kwa njia ya utani. Kwa hiyo utakuta saa nyingine watu wamekaa kwenye genge hivi, wanazungumza, wanapiga soga, wanaweza wakaambiana kabisa hata mambo ya familia zao. Mtu anaweza akataniwa hata mambo ya familia yake, Asikasirike kwa sababu ya kile anachoambiwa kinakuwa katika mazingira ya utani. Sasa hizo tunaziita soga. Kwa hiyo ni hadithi ambazo huwa hazina kanuni sana kama ilivyo kwenye hadithi zingine zote ambazo tunazifahamu. Ukiangalia hapa utaona mfano huu wa soga, kisa cha Makonde na Ngedere. Mshawahi kusikia habari kuhusu wa Makonde? Ni kabila lenye kutaniwa kwa mambo mbalimbali. Eti katika kiwanda fulani huko kusini, kiwanda cha sukari, aliwahi kupewa kazi ya ulinzi Makonde. Kwa hiyo akaambiwa mtu asiibe sukari hapa. Sasa wale wafanyakazi wakawa hawawezi kuiba sukari, lakini wakiingia kiwandani Wanaamua kula tu sukari wenyewe. Sasa siku hiyo mmoja akakamatwa na mlinzi wa Kimakonde akiwa amejaza sukari mdomoni anamumunya. Kwa hiyo Makonde yule akamwambia, ehe, hapo hapo uchiteme wala uchimumunye, ukitema nchale, ukimumunya nchale. Alichosahau Makonde ni kwamba sukari ikiwa mdomoni inaloa mate na inayeyuka. Kwa hiyo akiwa anasubiri wakubwa zake wafike ili amripoti huyu aliyejaza sukari mdomoni, ushahidi ulikosekana kwa sababu sukari yote ilikuwa imeyeyuka kwa mate mdomo. Kwa hiyo Makonde wanasemwa kwa hadithi mbalimbali, na si wa Makonde tu, jamii nyingi zina simulizi mbalimbali. Kwa hiyo katika mahali watu wamekaa wanaweza kusimuliana soga za namna hiyo. Sasa hiki kisa cha Makonde na Ngedere, anasema Makonde mmoja alikwenda shambani kwake akakuta Ngedere anakula mahindi. Ngedere alipomuona Makonde akakimbilia juu ya mti. Makonde akamuona kule alikojificha, akamwambia, we Ngedere, nimecha kuona, uchijifanye njanja, telenka hapa chini nikupige nchale ili upate adhabu moja tu, vinginevyo nitakupiga nchale ukiwa huko huko juu ya mti upate adhabu mbili, adhabu ya kupigwa nchale na adhabu ya kuanguka kutoka juu ya mti baada ya kupigwa nchale. Je, wewe ungekuwa Ngedere ungefanyaje? Kwa hiyo unaona ni simulizi ambayo ikitolewa kwa vyovyote lazima kuna Makonde sehemu hiyo atakuwa anataniwa kwa kusemewa mambo ambayo simulizi kama hizi ambazo zinanasibishwa, simulizi ambazo zinanasibishwa na kabila lake. Kwa hivi ni vigano, hizi ni soga. Soga zipo nyingi sana. Kwa kuwa soga huwa zinawasema watu, kuna wakati mtu anayesemwa hayupo eneo hilo, lakini msemaji akigundua anayesemwa anakuja, au mtu yeyote anaye katika kundi hilo akimuona anayesemwa huwa wanasemaje? Tunasema jamani, soga limenoga, lakini angalieni msikanyage nyoka. Sasa katika soga ya kumsema mtu, mkisikia hivyo, mnatakiwa watu wajue kwamba anayesemwa hapa anakuja. Kwa hiyo mada inaweza ikabadilishwa. Kingine ni visasuli. Anasema kisasuli ni hadithi yenye kueleza usuli. Usuli tunasema ni kama chimbuko au mwanzo wa jambo fulani au sababu za jambo fulani au hali au tukio fulani. Kwa hiyo visasuli usivichanganye na visasili. Anasema visasuli havina uzito mkubwa kama visasili na si lazima viaminiwe na wanajamii. Si lazima viaminiwe. Visasili vinaweza kuaminiwa, lakini visasuli sio lazima viaminiwe. Mathalan, zipo hadithi zinazoelezea kwa nini mnyama fulani anapenda kushirikiana na wanadamu au ameumbika kwa namna fulani. Mfano wa kisasuli ni hadithi ya kwa nini nyoka hana miguu. Kwa hiyo inafanana sana na visasili. Baadhi ya vitabu ukisoma utakuta wameonyesha tu visasili kwa maana hiyo hiyo. Niliwagusia jana, tuligusa juzi, nafikiri tuligusa kidogo kwenye kipindi kilichopita habari za kwa nini nyoka hana miguu na ana macho na jongoo ana miguu na ana macho. Wanasema eti nyoka na jongoo waliwahi kuwa marafiki sana, wakaishi pamoja. Sasa siku moja nyoka akawa amealikwa kwenye sherehe. Sasa kwa kuwa haoni, akamuomba jongoo amwazime macho yake ili aweze kwenda huko kwenye sherehe na akimaliza amrudishie. Sasa jongoo akaona kumpa tu macho hivi hivi huyu anaweza akanidhulumu. Ni kama alihisi tu. Akamwambia basi mimi nikikupa macho wewe nipe miguu, ukinirudishia macho yangu na mimi nitakurudishia miguu yako. Nyoka akakubali. Sasa hamu ya nyoka ilikuwa kuona. Kwa alipopewa yale macho akaona, akafurahi sana. Akatembea akiwa anaona anakokwenda, anaona vilivyoko mbele yake, Mpaka akafika. Sasa alipofika kwenye sherehe ile na kuhudhuria, alifurahia sana kule kuona na hakuwa tayari kabisa kumrudishia jongoo macho yake. Kwa hiyo aliporudi sasa, jongoo akawa anataka miguu, macho yake. Nyoka akakataa, akakataa kata kata. Sasa ikabaki hivyo mpaka leo, jongoo ana miguu mingi na nyoka ana macho bila miguu. Tukija kwenye utanzu wa pili ni utanzu wa semi. Semi ni tungo fupifupi za fasihi simulizi na aghalabu hutumia picha, tamathali na ishara. Semi hutumika kutoa mafunzo, nazo zimegawanyika katika vipera mbalimbali. Kuna methali, misemo, nahau, mafumbo, lakabu, mizungu, misimu na vitendawili. Sasa tukianza na methali, hizi ni semi za kimapokeo zenye hekima na busara zinazoelezea falsafa na uzoefu wa jamii fulani kwa ufupi. Methali hubeba hekima na busara ambazo zilitumiwa tangu kale katika kufikia maamuzi fulani. Hata sasa utaona wakati mwingine ili tupate uhalali wa kufanya jambo fulani, na hasa kama tunawasubiri watu na hatuwaoni, hatujui walipo, wakati mwingine tunatumia methali, jamani, asiyekuwepo na lake halipo. Na wakati mwingine hata familia ambazo hula kwa mtindo wa gombania goli, mtindo wa gombania goli, wanasema ulaji wa namna ile unatia ladha sana chakula, kwa sababu kasi yako na uwezo wako ndio utakao kufanya ushibe, na vinginevyo utabaki njaa. Kwa hiyo pale utakuta chakula kimetengwa kwenye sinia moja na watu wote wanatakiwa wawepo hapo. Ambaye hayupo hatuwezi kumsubiri muda mrefu kama hakutoa taarifa. Kwa hiyo ili tupate uhalali, tunarudi kwenye hekima na busara za methali kwamba mtembezi hula miguu yake. Tunaamini huko alikokwenda kutembea huyo atakula huko huko. Kwa hiyo tunaweza tukaanza kumega matonge tukala na hata tukamaliza, na akija anaweza akakosa ujasiri wa kutuuliza. Sasa angalia mifano ya methali. Anasema mtaka yote kwa pupa hukosa yote. Mara nyingi katika maisha tunakumbana na vitu vingi vizuri, lakini huwezi kuvipata vyote. Ukivitaka vyote kwa wakati mmoja, basi unaweza kuvikosa vyote. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Usiporekebisha jambo dogo linaweza kuwa kubwa na ukagharamika zaidi au ukapata changamoto kubwa zaidi kulitatua. Hiyo ndio maana hasa kwamba ukuta katika nyumba unaweza kuanza na kampasuko kadogo. Usipokaziba hako, ukuta mzima unaweza kuanguka. Aisifuye mvua imemnyeshea. Anayesifia jambo lolote basi limemnufaisha. Au anasema chanda chema huvikwa pete, mwenye kujitunza huheshimiwa. Najua chanda ni kidole kile cha pete, kikitunzwa, kikivikwa pete ni heshima. Sasa ni anayejitunza tu ndio anaweza kupata heshima ya namna hiyo. Chanda chema. Anasema mtaka cha uvunguni sharti ainame. Ukitaka chochote kizuri ni lazima uwajibike, lazima ujitume. Huwezi kupata jambo la manufaa bila wewe mwenyewe kujibidiisha. Hiyo ni mifano ya methali. Ukweli unabaki kwamba methali pamoja na kuwa na hekima na busara, lakini zikitumiwa vibaya, zikieleweka ndivyo sivyo, zinaweza kupotosha jamii na kuleta madhara makubwa. Fikiria methali kama mficha uchi hazai, ikieleweka hivyo hivyo ilivyo, inaweza kuleta madhara makubwa sana. Au pengine anasema mvumilivu hula mbivu. Kwa mtu aliyevumilia na akazikosa hizo mbivu, unamwambiaje?
Hawezi kuendelea kuvumilia. Lakini kuna mahali pia tunasema haraka haraka haina baraka. Ni kwenye nini? Ingekuwa hivyo ndivyo tu kweli, magari ya wagonjwa yasingekuwa na ving'ora. Lakini magari yale yana ving'ora ili kuwa kuruhusu haraka ichukue nafasi na mgonjwa awahishwe hospitali. Tuna kipera kinaitwa misemo. Ni sehemu ya semi. Sasa misemo ni semi zenye kufikisha ujumbe kwa njia ya wazi. Yaani vipengele vingine katika semi vinaweza kuwa na hali ya mafumbo mafumbo, lakini misemo huwa haifumbi, inakupa ukweli wazi papo hapo. Na wakati mwingine misemo inaumiza kweli ukitajiwa. Kwa mfano ukitaka kuipata misemo mingi, ukiwa unapita pita, angalia nyuma ya vyombo vya usafiri, vingi sana vimeandikwa misemo mingi. Bendera hufuata upepo ni msemo. Elimu ni bahari, ukubwa jalala, ukiona manyoya ujue kaliwa, mkanye mkeo, bajaji si yangu, uchawi wa bosi hesabu, kama tatizo nyota bonyeza reli. Kwenye vyombo vya usafiri utaona mifano mingi sana, mingi mingi mingi. Mifano hii inasaidia sana katika kutoa elimu, katika kuwaonya watu, kuwakanya, kuwaadilisha, kuwafanya watu wajitambue, waelewe mazingira yaliyopo na madhara na matokeo yake. Kuna baadhi ya mambo ukishaona yamejitokeza, unajua tu, wanasema baada ya neno ni kitendo. Kwa hiyo Waswahili wanasema ukiona manyoya ujue kaliwa. Au mkanye mkeo bajaji si yangu. Sijui waliwaza nini, lakini pamekuwa na tetesi na kusemwa semwa kwingi juu ya madereva bajaji na bodaboda, kumeendea hasa wake za watu, wadada na kadhalika. Kwa hiyo misemo huwa inatupa ujumbe ulio wazi bila kufumba. Tukija kwenye nahau, nazo ni sehemu ya semi. Nahau ni semi zinazofikisha ujumbe kwa kutumia lugha ya picha. Nahau zinatumia lugha ya picha, na kwa sababu hiyo huwa zinatoa maana iliyo kinyume. Kwa mfano, kusema kujikaza kisabuni, bila shaka mmewahi kusikia watu wakisema hivyo, fulani alijikaza kisabuni. Dhana hii imepatikana kwa sababu ya sabuni hasa hizi za miche. Unajua, jaribu hata pale nyumbani, chukua kipande cha sabuni kitumie mpaka kibaki kile cha mwisho kabisa, lakini hata kibaki kidogo kiasi gani, bado kitaendelea kutoa povu tu. Sasa ile hali ya sabuni kubaki kidogo kabisa, hata mkononi haishikiki, lakini ukiisugua hivi unapata povu. Ndio ikaleta dhana kwamba sabuni bwana inajua kujikaza, hata iwe imeisha kiasi gani itajitahidi tu kutoa povu. Sasa ndivyo ilivyo kwa watu ambao hawakubali kushindwa, hawakubali mambo ya washinde kirahisi rahisi. Hao ndo tunasema wamejikaza kisabuni bwana. Fulani alijikaza kisabuni bwana, yaani alivumilia hadi mwisho. Piga kikumbo ni kusukuma. Unaweza kumsukuma mtu. Kama umeshawahi kupita maeneo ya Kariakoo, hili jambo sio geni. Kariakoo kupigwa kikumbo ni jambo la kawaida sana. Kuna kula bakora, kupewa adhabu ya viboko, kuna kutia chumvi, ni kushadidia kupita kiasi, kushadadia jambo kupita kiasi, kuzidisha ile halisi ilivyo. Kwa hiyo tunasema hizo ni nahau. Au ukisikia amevaa miwani, sio kwamba atakuwa anaona vizuri, lakini hasa ni amelewa. Fulani kapata jiko, sio kwamba siku zingine zote alikuwa hapiki au hali.
Ila maana hasa ni kwamba ameoa. Tukija kwenye mizungu, mizungu hizi ni kauli za uadilifu za kimaadili zinatumiwa katika jamii kuonesha ukinzani wa fikra au matukio. Tunafahamu jamii za Kiafrika zina marufuku ya ndugu wa damu kuoana. Sasa katika mazingira haya inaweza kutokea mtu na rafiki yake, mmoja akamjulisha mwenzake juu ya kuwepo kwa dada au kaka pale nyumbani kwao. Unajua zamani watu walikuwa niseme watu walikuwa wanaimarisha urafiki wao kwa njia mbalimbali. Moja ilikuwa ni kula kiapo cha damu kwamba sisi tutakuwa marafiki mpaka kufa. Unachanja damu na huyu anachanja damu, unalamba ya mwenzako na yeye analamba damu yako zamani. Lakini pia marafiki walioshibana kiasi hicho walikuwa wana tabia pia ya kutafutiana wenza wao. Kwa mfano, mtu ni rafiki yako kabisa wa kike, mnapendana, mmeshibana, hata mmekula kiapo kama hivyo, basi nyumbani kwenu kama kuna kaka yako unaona kabisa ameshakuwa shababi wa kutosha, basi unaweza ukamwambia rafiki yako, bwana, nyumbani kwetu kuna papai limeiva, lakini mimi siwezi kulila. Unampa taarifa, nyumbani kwenu kuna kaka yako anafaa, anatosha kuwa rafiki wa rafiki yako, lakini wewe kimaadili huwezi kuwa na mahusiano naye. Kwa hiyo rafiki yako anaweza akawa na mahusiano na kaka yako au kama ni rafiki wa kiume anaweza akawa na mahusiano na dada wa rafiki yake wa kiume. Sasa namna ya kujulishana ndio mizungu ilitumika, kwamba nyumbani kuna papai limeiva, lakini mimi nashindwa kulila. Au tunasema miti yote nitakwea, lakini mtalawanda utanishinda. Bado yote ina dhana ile ile. Au mtu anaweza kusema ua zuri sana limeota kwenye miiba, hivyo huwezi kulichuma. Anamaanisha hivyo hivyo kwamba uzuri wa huyu nduguye umevuka kifani, lakini yeye hawezi kuufaidi kwa namna yoyote kwa sababu ya undugu wao. Tunaelewana jamani?
Ndiyo.
Haya, Nuru. Kipengele kingine kinaitwa mafumbo. Tumeshayasikia sana mafumbo, sio? Sasa mafumbo ni kauli zenye kuchochea uwezo wa kufikiri, kudadisi na kadhalika. Na katika mafumbo tunayo mafumbo ya aina mbili. Tuna mafumbo ya chemsha bongo na mafumbo majina. Mafumbo ya chemsha bongo ni yale kama maswali. Mfano, mtu anakwambia bwana mmoja alitoka Kenya akiwa na fahali wawili kuja Tanzania. Alipofika mpakani, fahali mmoja akazaa ng'ombe fahali hao. Je, maziwa watakunywa watu wa wapi? Unadhani maziwa watakunywa watu wa wapi? Hello?
Wa mpakani.
Mori, na watakunywa watu wa mpakani? Sawa, hilo ni fumbo. Jibu lake sasa ni kwamba ng'ombe fahali huwa hazai, sababu ng'ombe fahali ni ng'ombe dume, huwa hazai. Kwa hiyo yako mafumbo ya aina nyingi. Tulikuwa tunafumbiwa sana mafumbo zamani kwamba mama anaumwa yuko hoi nyumbani, alafu dawa yake ni mafuta ya taa, na wewe huna hata senti mfukoni, utafanyaje ili upate tone la mafuta ya taa? Eti Musarati.
Musarat?
Amelala huyo mwalimu.
Na kweli amelala. Ilham,
Naam.
Ilham. Na upo au na wewe umelala kama Musarat?
Hapana, mimi nipo,
Ehe, umesikia fumbo langu?
nimelisikia bado na tafakari.
Ehe, Nuru?
Umesemaje vile mwalimu?
Yaani mama anaumwa yuko hoi ndani. Dawa yake ni tone tu la mafuta ya taa, na wewe huna hata senti. Utafanyaje ili upate walau tone la mafuta ya taa?
Naenda dukani, nampa mwenye duka chupa anipimie mafuta, alafu akinidai nitakuwa sina. Kwa hiyo lazima atatoa mafuta yake, lakini kuna vitone vitabaki kwenye chupa. Ndio hiyo dawa.
Safi sana. Sasa kwa kuwa siku hizi hamtumii vibatari wala hamtumii taa za kandili zile za utambi, lakini zamani ilikuwa tunatumia hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwamba unachukua tu kibatari kile, unaenda nacho dukani, unamwambia akupimie kama hivyo ulivyosema tu, akikupimia mafuta yale, alafu unajifanya wewe huna hela, umesahau au imepotea. Kwa hiyo akirudisha mafuta yake, kwa vyovyote yatabaki tu kwenye utambi wa kibatari na utapata tone la kumtibia mama. Kwa hiyo unaona inafikirisha eh? Hebu fikiria hapo sasa jinsi ilivyokuwa. Lakini mafumbo yako mengi. Mafumbo majina haya ni yale majina ambayo yanabeba taarifa fulani kuhusu mtu. Kwa mfano, mtu aliyezaliwa kipindi cha njaa utasikia anaitwa Mwanjaa. Aliyezaliwa wakati wa vita utasikia anaitwa Mwamvita. Ambaye alizaliwa au alipatikana lakini kukawa na majuto mengi ataitwa Majuto. Mwingine alipatikana bila kujua wala kutarajia ataitwa Sikujua. Yako mengi, lakini yako mengine ya kikabila. Utasikia Gumbo, Aimbora, sijui nani, majina ambayo yanasadifu taarifa fulani katika historia ya maisha ya huyo mtu. Musarati naona amerudi hewani, na yeye alikuwa amesinzia. Vile vile tuna kitu kinaitwa lakabu. Lakabu kwenye semi. Lakabu Kiingereza mnaita AKA. Nikisema hivyo ni rahisi sana, mnaelewa. Majina ambayo mtu anajipa au anapewa kutokana na sifa, tabia na matendo yake. Hayo tunayaita lakabu. Ukiambiwa utaje majina halisi ya baadhi ya wasanii unaweza ukashindwa. Kuna watu hawajui kabisa kwamba msanii fulani anaitwa Nasibu Abdul zaidi ya Diamond. Watu hawajui kabisa kwamba Professor J ni Joseph Haule na Dudu Baya ni Godfrey Tumaini. Kama ambavyo hawajui JD ni Judith Wambura na kadhalika. Mr. Nice ni Lucas Mkenda na kadhalika. Kwa hiyo wapo pia viongozi wengi majina yamebadilika. Tuna baba wa taifa, wengine wanamuita Mchonga, wengine Kifimbo, lakini ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati. Kwa hiyo majina ya kujipa au kupewa ndio yanaitwa lakabu. Naamini hata nyie mna lakabu zenu, kila mmoja. Sasa hapo unaona mifano hii ya baadhi ya viongozi. Kisikia jembe, kula kula, huyo mvivu. Komando, huyu ni Dr. Salmini Amour, alikuwa rais wa Zanzibar huyu. Simba wa vita Mzee Rashid Mfaume Kawawa, baba wa taifa. Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania na kadhalika. Kwa hiyo hizo ndizo lakabu. Tuna dakika 5 tu tumalize kipindi. Kuna misimu, maneno yanayozuka kwa kipindi fulani na kutoweka, ingawa pia yapo yanayopata mashiko na kusanifishwa kama msamiati rasmi, lakini misimu ni maneno yasiyo sanifu, huwa yanazuka kwa kipindi fulani na kutoweka. Mmesha kusikia neno fataki? Kwa maana ya mtu mzima anayefuata watoto au vijana kwa njia ya kufanya nao mapenzi, kuwa na mahusiano. Mario, sasa hivi tuna watu wanaitwa Mario, vijana wanaoishi kwa kuwategemea wanawake wanaowazidi kipato na hata umri. Kutema ngeli ni kuongea Kiingereza, wengine wanasema kutema yai. Kuna bodaboda tunafahamu ni pikipiki zinazotumiwa kufanya usafiri na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ni misimu. Nasema ijapokuwa misimu katika mifano ya pili na tatu inatumika katika jamii, haijaingizwa katika matumizi rasmi. Mfano wa kwanza na wa nne inaonyesha misimu ambayo imesanifishwa na kuingizwa katika matumizi rasmi. Kwenye kamusi ukitafuta bodaboda utaona na fataki, lakini mario na kutema ngeli yanatumika, lakini bado hayajaingizwa kwenye kamusi rasmi. Ukiacha misimu tuna vitendawili na vyenyewe ni sehemu ya semi. Hizi ni tungo zenye kuchochea fikra na udadisi wa mambo katika maisha. Kwa mfano ukisema pango langu limejaa mawe, inahitaji kufikiria, kutafakari, kuhusianisha ili upate jibu kwamba huyu mtu anamaanisha kinywa, kinywa kilivyo na meno, ni kama pango limejaa mawe. Vitendawili huwa vinatafsiriwa kwa namna tofauti tofauti sana kulingana na mazingira. Kitendawili kimoja kinaweza kupewa tafsiri tofauti katika mazingira tofauti. Nyumba yangu ina nguzo moja, nasema ni uyoga au mwamvuli. Blanketi la babu lina chawa, mbingu na nyota. Bibi amejitwisha machicha ya nazi. Nasema ni mvi. Mvi zikijaa kichwani, kama ni kwa bibi basi itakuwa bibi amejitwisha machicha ya nazi. Kama ni kwa babu sijui itakuwaje, maana babu na nazi. Sasa uundaji wa vitendawili unategemea mazingira ambako kitendawili hicho hutumika. Ukiangalia mifano kama watoto wa sultani wamevaa kofia, nimenunua sungura nimemvika kofia, nikune kichwa nikupe moto, njiti ya kibiriti ukiikuna kichwani inakupa moto. Anasema jibu la vitendawili hivi vyote ni njiti ya kibiriti. Watoto wa sultani wamevaa kofia, nimenunua sungura nimemvika kofia. Majibu ya vitendawili vyote hivyo yanahusu njiti ya kibiriti. Kwa hiyo kwa leo tutakuwa tumemaliza utanzu wa hadithi na utanzu wa semi, na tukija tena tutaendelea na utanzu wa ushairi, alafu tutamalizia sanaa za maonyesho. Na washukuru sana kwa kushiriki na